Tuje tumalizane na message ya msikilizaji hapa. Sawa. Magazeti ya Tanzania leo yamezungumzia kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Na wapi hapo? Tuanze. Sawa. Mwananchi ukurasa wa mbele linasema hapa, Lissu adai haki zake zimebanwa, aomba korti imwachie huru. Ni mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amehitimisha hoja zake za pingamizi dhidi ya kesi ya uhaini inayomkabili pamoja na mambo mengine. Habari wao wanaendeleza ukurasa wa pili. Gazeti hilo la Mwananchi kuhusiana na kesi hiyo ya Tundu Antipas Lissu. Gazeti jingine ambalo linazungumzia habari za mwenyekiti wa Chadema, tukiachana na Mwananchi, ni gazeti la hao naona hawakuwepo. Gazeti hilo linazungumzia habari hiyo. Gazeti jingine ukiachana na Mwananchi, Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii nalo linasema hapa, Lissu anasema kesi yangu ya uhaini ifutwe, isirudishwe Kisutu. Haya, hilo ni Mwananchi. Hayo ndio maombi, ndio Ndaki William.
Ya, kesi imekuwa ikisikilizwa kwa siku tatu mfululizo na tumeshuhudia kwenye siku tatu mfululizo mambo mengi yakiendelea na Lissu kuweka baadhi ya mapingamizi. Kuna vitu vinafurahisha, kuna vitu vinasikitisha. Kitu ambacho nilikinote, nilisikitishwa na baadhi ya mawakili wa serikali kusema makosa aliyofanyika mahakama iliyosikiliza kesi kwanza, kwa maana ya Kisutu, yani kwamba ni makosa ya kibinadamu.
That it was a slightly a slip of a pen.
Sasa kwenye kesi kama hizi na mtu kama huyu na nature ya kesi ilivyo, unapozungumzia uhaini ni kesi kubwa, alafu unafanya makosa ya kibinadamu, sio, unanielewa? Yani kidogo ilinipa mashaka na utendaji kazi wa baadhi ya mawakili. Lakini kubwa zaidi tunategemea kujua Jumatatu nini kitatokea. Na kwa ufanisi wa Tundu Lissu nimependa pia ufanisi na umakini wake, kwa sababu pale ambapo baadhi ya document alikuwa akizielewi aliomba muda kwamba jamani, kwa mfano kuna page alizopewa zilikuwa na kurasa tofauti na zile ambazo wengine walikuwa nazo au ile aliyopewa Kisutu. Kwa hiyo naomba nikasome hizi alafu nije nijitetee vizuri, si ndio bwana? Kaenda kasoma akaja na hoja zake za msingi. Hiyo inaonyesha mtu kama huyu yupo makini kiasi gani. Yeah.
Ako BK. Jumatatu tunamaliza.
Ya ifikie wakati kama hizi mahakama zinaona ushahidi haujitoshelezi wa hiyo jamhuri ilomshtaki huyu,
Sisi jamhuri. Sisi jamhuri.
sisi jamhuri ambayo
Sisi ndio wenye kesi yetu.
tumemshtaki mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, basi ifanye maamuzi, yani itoe maamuzi bila kuchelewesha muda, kwa sababu ukisema ni mapungufu ya kibinadamu, katika sheria hakuna mapungufu ya kibinadamu.
Tunarudi.